Global Online TV kutoka Uturuki.
Tuko bado katika maandalizi ya Serengeti Boys ambao wanacheza michuano ya UEFA Assist hapa. Kocha Mirambo tuko naye hapa na mazoezi ya kwanza ambao umefika wamefanya na yameisha. Labda kocha, katika mazoezi ya leo tu umefanya mazoezi, nimeona tofauti tofauti, kukimbia, set places na kadhalika. Nini ilikuwa hasa umelenga?
Kwanza kesho tunacheza mechi, kwa hiyo ilikuwa ni lazima tufanye match preparation, lakini bahati mbaya ambayo ipo ni kwamba tumefika late, hatujawa na allowance ya muda wa kutosha. Kwa hiyo ni lazima pia tushtue mwili kuhakikisha kwamba tunaangalia watoto kama wako kwenye sia njema au otherwise. Na kitu kingine ambacho tumekifanya ni touch ya kawaida ya mpira, kwa sababu mpira wa miguu mwisho wa siku unahitaji kuwa na contact na mpira wenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tupitie kwenye hizo vipengele vyote kuona kwamba quality bado ipo au otherwise, lakini pia kufanya marekebisho japokuwa muda ni mfupi, lakini pia kuangalia hii hali ya hewa kama ina weather ikawa ina athari ya aina yoyote kwa vijana. And that's why tumefanya vitu vingi japokuwa ni kwa muda mfupi mfupi kuona kwamba tumebakia kwenye quality ambayo tuko nayo, lakini pia tunaweza kucheza mpira kwenye pace ambayo tunahitaji regardless ya hali ya hewa.
Umegundua nini kuhusiana na hali ya hewa, ina athari?
Kwetu sisi haijawa changamoto kubwa sana mpaka sasa hivi, kwa sababu nafikiri labda tumekaa muda mrefu sana Arusha, na Arusha kulikuwa kuna baridi japokuwa sio ya kiasi hichi, na kama ambavyo nimesema kwamba hii haiwezi kuwa excuse. Wanaocheza mechi na sisi wote watacheza kwenye hali ya hewa sawa na sisi, so it's very obvious ni lazima tuhakikishe kwamba tunafikia kwenye level ambao tunapaswa kuifikia regardless ya hali ya hewa ambayo tuko nayo.
Nini mmejiandaa kuhusiana na vimo? Maana wakati mkijifua hapa tumewaona Guinea ambao tutaanza nao. Kuna shida yoyote au kuna maandalizi yote umefanya kutokana na wao na maumbo yao?
Baada ya CECAFA Zone Qualifiers, tuliona changamoto ambazo zilikuwepo kwenye timu na most especially kwenye maumbo, lakini pia tukawa tunafahamu very sure kwamba hakuna namna tunaweza tukawafanya watoto wakakua ghafla wakafikia kwenye maumbo ambao timu nyingine wako nayo. Nini ambacho tumeamua kukifanya, tunafahamu kwamba we need to play football, na kucheza mpira hahitaji kuwa na umbo kubwa au umbo dogo. Kama unaweza ukapiga pasi kwa usahihi na ukawa na pesi ya kutosha, maana yake contact hazitakuwepo, na kama contact hazitakuwepo, it's very obvious wewe na umbo lako unaweza ukabakia kuwa na umbo as long as hatukupi mpira muda wote, maanake hauwezi ukawa na sehemu ambayo ni advantage kwamba kwa sababu una umbo kubwa labda unakuwa pengine uko kwenye position ya kupata matokeo. So tunafahamu strength ya kwetu ni kucheza mpira, so we're gonna keep that na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo regardless tunacheza na watu wakubwa kiasi gani.
Labda haraka haraka sasa, ukiachana na ukubwa, inawezekana jicho langu mimi sio uzuri sana kwa sababu wewe ni kocha na ni kocha wa watoto hawa vijana, unaweza kuwa unajua. Wale wenzetu nimeona pia ukiangalia umri wao kama ni watu wazima kidogo. Katika ile hali labda unaweza ulivyoiona wewe inaathiri au kama ulivyosema mtaingia kucheza na kuhakikisha mnafanya vizuri bila kuangalia hiyo hali.
Wakati wa kufanya maandalizi most especially tukiwa tuko Tanzania, tumecheza na timu za first division na second division ambazo zina very senior players. Nini ambacho tulikuwa tunakitarajia kwa experience ambayo tumeipata mwaka juzi Gabon, tumeenda kucheza na watu ambao of course wanaonekana wakubwa, sijui kama walipita vipimo au kupita vipimo, hiyo siwezi kuizungumzia. Kwa matarajio ya kwetu sisi tutaendelea kukutana na watu wakubwa. Kwa hichi ambacho kinaonekana kwa Guinea hakitutishi, ni kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia kwamba kitakuwepo. Bahati mbaya tu ambayo ipo ni kwamba kwenye haya mashindano watu hawajaanzia kwenye vipimo kama ambavyo sisi tumefanya. Kwa hiyo unaweza ukaja kwenye tournament ukacheza ukapata matokeo usipate matokeo, lakini baada ya kufanya MRI inawezekana pia timu nzima ikawa iko dropped. So hiyo ni changamoto kwa wao ambao hawajafanya vipimo na kuja kwenye mashindano. Inawezekana kabisa wakafikiri wanafanya maandalizi, kumbe hawafanyi maandalizi kwa sababu sio wachezaji ambao wanaweza kuwatumia kwenye tournament ambayo iko mbele yetu.
Asante sana kocha, kwa sababu tuko pamoja, tutaendelea kufuatilia na kuwaambia Watanzania nini ambacho mnakifanya.
Nashukuru sana.
Global TV Online tunaendelea kuwa hapa nchini Uturuki na huyo kocha Oscar Mirambo wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 baada ya mazoezi yao ya kwanza kabla ya mechi ya kesho dhidi ya Guinea. Tukwambie kama kawaida yetu sisi, popote ulipo na sisi tupo. Mimi ni Sale Ali Jembe nikiwa na mwenzangu Hilal Daudi Mweshemi.
Kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.